Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, hasa katika msimu wa Fiesta mwaka 2022. Wote tunafahamu kwamba Clouds TV lakini pia Clouds FM wameweza kuandaa Fiesta ambayo inarani mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania. You already know. Kitu ambacho mashabiki wengi wanajiuliza imekuweje siku hizi hawamuoni Harmonize kwenye mizunguko mbalimbali ya Fiesta baada ya Rayvanny Vanny Boy kuweza kuondoka WCB, lakini na kuonekana katika show mbalimbali za Fiesta kama vile Tabora aliweza kuingia na gari, lakini pia show zinginezo pengine huenda atakuwepo. Lakini Harmonize, kitu cha kushangaza ni kwamba jana Fiesta 2022 ambayo ilifanyika jijini Mwanza, Harmonize yeye alikuwa amesafiri mpaka nchini Malawi ambapo alienda kukichafua kinoma noma kule nchini Malawi. Kwa hivyo watu wengi wanajiuliza hivi kutoka kwa Rayvanny Vanny Boy WCB ndio kumemnyang'anya nafasi Harmonize kuweza kuperform katika Fiesta. Ikumbukwe kwamba Fiesta ya mwisho Harmonize aliweza kuperform vilivyo kweli kweli katika Fiesta iliyopita, lakini Fiesta hii wanashangaa mashabiki mbalimbali kwamba Harmonize haonekani katika show, imekuweje? Pengine hata wewe tayari umeshaweza kuliona swala kama ila hapo. Je, una mtazamo upi? Pengine Rayvanny kwenda kusapotiwa na Clouds ndio kumeminya nafasi ya Harmonize, au pengine Harmonize ana mambo mengi na show zake nyingi za nje, ndo maana hataki show za ndani, ama hajaitwa na Clouds kwenda kufanya Fiesta 2022 kwa msimu huu hasa mikoani. Weka mtazamo wako hapo chini ya video hii ili tuweze kufahamu, maana watu wengi wanahusisha ya kwamba Rayvanny kuweza kutinga na kusapotiwa na Clouds basi kumeweza kuminya nafasi ya Harmonize katika Fiesta. Langu jina ni Mr. M2 Official. Big shout out kwa mtu ambaye amesubscribe, amelike, amecomment, anakuwa ametisha kinoma noma.